Viwango vizuri vya kuomba vinakuweka katika viwango vizuri vya kiroho. Ili ukae katika viwango vizuri vya kiroho, lazima uwe na viwango vizuri vya kuomba. Watu waombaji ni wazuri sana rohoni. Nataka nikwambie, mtu muombaji wala umuhimizi kwa mambo ya Mungu, ana moyo wa kujitoa kwa ajili ya Mungu wake. Muombaji moyo wake saa zote uko kwa Mungu na ni mwepesi sana kwa mambo ya Mungu. Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Lazima uutafute ufalme. Karibia na Yesu kuja, kuna mambo mengi yatakuwepo, kuna hali nyingi itakayokuwepo ya kiroho ambayo haitakuwa ya kawaida. Ambao wataweza kuokoka na hayo yatakayokuwepo, Biblia inasema ni wale watakaokuwa na bidii katika kuomba. Kuomba kuna kuokoa na mambo mengi sana, mpaka mtu wa muombaji aingie kwenye mtego wa shetani. Sio leo. Kila anapotegesha mtego, muombaji huwa anauruka mtego wa shetani. Shetani hawezi kumkamata muombaji kirahisi, lakini asiyeomba ni rahisi sana kunasa. Mitego mingi itakayokuwepo ya kuwazuia kwa watu kwenda mbinguni, tutafaulu tu pale tunapoomba. Anasema ili tupate kuokoka na yote yatakayokuwepo, kitakachotuokoa ni maombi. Maombi ni mahali pa kuokolewa. Wakati kuzimu inaweka mipango, mahali pekee Mungu anaweza akakunasua kwenye mipango ya shetani ni kuomba. Wakati shetani ameweka mitego, mahali Mungu anakunasua kwenye mitego ya shetani ni kuomba. Muombaji huwa hapotezi mwelekeo haraka, maana kabla jambo halijatokea lazima Mungu huwa ana mawasiliano mazuri na yeye, atapata taarifa.